Nchi hii Mungu ameijalia sana, tuna vyanzo vingi sana vya maji. Yaani Watanzania kukosa maji kwa kweli ni jambo ambalo ni la ajabu, lakini tuna vyanzo vingi vya maji. Lakini pia Mungu ametujalia vipindi virefu vya mvua. Mheshimiwa Spika, ukipita pale Dodoma karibu na wapi pale karibu na kwa Mheshimiwa Spika ambaye amestaafu, unakuta maji yamevuka mpaka barabara. Mimi huwa najiuliza Mheshimiwa Spika, serikali kwa nini hailioni hili? Tukavuna haya maji. Kwanza pale tukitenga yale maji yanaweza kutusaidia kwa mahitaji yetu, lakini jambo lingine, yale maji inaweza ikawa ni kivutio hata na Dodoma na wao wakaonekana wana kama ziwa. Yale maji ni mengi sana lakini yanaishia kupotea. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri, kwenye mipango yenu mje na mipango ya kuvuna haya maji, tuwe na mabwawa makubwa, wananchi wa Dodoma waachane na maji ya chumvi. Ukimaliza kuoga kama umesahau kujipaka mafuta utashangaa kama umejipaka poda. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, hili na lenyewe uliangalie, ili na watu wa Dodoma waweze kupata maji ambayo ni maji yanaitwa maji baridi, maji safi ambayo hayana chumvi. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, na hili na lenyewe serikali iliangalie. Lakini jambo lingine ambalo nilisemee Mheshimiwa Waziri, ule mradi wetu mkubwa, mradi mkubwa ambao tulikubaliana utajengwa kwa awamu. Huu mradi msije mkausahau, mradi wa vijiji 57. Tumeanza kuujenga kwa awamu, lakini tuendelee kufikiria ni namna gani tutaendelea kutenga kwenye bajeti ili Wanakyerwa ifike sehemu tuondokane na adha ya kutopata maji. Wakati mwingine ukifika sehemu nyingine kuona maji wanayotumia, kwa kweli hali ni mbaya. Baada ya kusema hayo, nirudie tena, Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya na wewe pamoja na ofisi yako, lakini pia ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa. Asante sana, naunga mkono hoja.